Haya, tuvuke kaunti ya Kakamega ambapo wanafunzi wanane waerevu ambao wanatoka familia maskini kwenye kaunti hiyo wanatarajiwa kunufaika na msaada wa masomo wa thamani ya shilingi milioni 54 wakati watakaporejea shuleni kwa muhula wa tatu. Mpango huo wa msaada wa masomo unaotekelezwa na serikali ya kaunti ya Kakamega kwa ushirikiano na shirika moja la kibinafsi utalipia karo na mahitaji mengine ya wanafunzi wanaofanya kozi mbalimbali katika taasisi za elimu ya juu. Gavana wa kaunti hiyo Fernandes Barasa alisema mpango huo kufikia sasa umewanufaisha wanafunzi 333 tangu uzinduzi wake mwaka 2022, huku shilingi milioni 254 zikiwa tayari zimesambazwa.
We have a very serious agenda to invest in education. Na leo awamu ya tano, where we have 89 students, will be releasing 54 million Kenya shillings for the entire scholarship. Na hii ni kazi ambayo inafanya kwa sababu tunapenda masomo sana.
Nashukuru sana kwa kutushika mkono kama wanafunzi, hasa sana mimi hata nilikuwa nimeacha. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimeacha kwa sababu sikuwa na mbele tena sikuwa na nyuma, lakini venye nilisikia habari ya Access Fund nikajipa moyo, nikasema yenyewe Mungu anaweza.